Hadithi ya tatu, wa an Abi Saidi al-Maqburi, na kutoka kwa Abi Saidi al-Maqburi, an Abi Huraira, kapokea kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu, ya kwamba yeye marra biqaumin, alipita kwa watu Abu Huraira, baina aidihim, watu wale akawakuta kwenye mikono yao au mbele yao, shatun, kuna mbuzi, masliyatun, mbuzi huyo ni mbuzi wa kuchomwa, yuko pale mbele yao mbuzi wanamchoma, wanamsubiri aive barabara, kama wale wanao kuku labda wanaowekwa katika jiti maalum au chuma maalum kwa wale ambao wana viduka viduka vya kuuzia chipsi namna ile, anachomwa mpaka anaiva vizuri, anapendeza sana. Ilikuwa chakula azizi kwa Waarabu hicho, bali mpaka leo kenda katika ibada za hija na umra utakuta Maka na Madina pamezongewa kwa hakika na mahujaji katika sehemu kama hizo, kila mtu ataka akatiwe kidogo, mbuzi huwa anachomwa namna kama hiyo. Basi Abu Huraira alipita pahala akakuta watu mbele yao kuna mbuzi ambaye anachomwa. Watu wale walipomuona sahaba wa Mtume, fadauhu, wakamwita kwa maana ya kumkaribisha, njoo ujumuike na sisi upate chochote katika mbuzi huyu. Faaba, Abu Huraira alikataa, an yakula, kula. Si kama alikataa kwa jeuri, alikataa kwa vipi? Alikataa na aliwapa sababu yake ya kukatalia, akawaambia. Wakala, akasema Abu Huraira, kharaja Rasulullah. Jamani, nakupeni mfano, sikatai kwa sababu ni haram chakula hicho, sikatai kwa sababu nina jeuri kubwa sana kwamba kwangu nina kikubwa zaidi, kingi zaidi, kizuri zaidi kuliko hicho. La, kilicho nifanya nisogee hapo, nimekumbuka jambo. Kharaja Rasulullah, ameondoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mina dunia, katika dunia hii. Walam yashba min khubzi shairi, hajapatapo mtume wa Mungu kushiba hata ngano ghafi, mkate uliofanywa kwa ngano ghafi, hajapatapo mtume kushiba chakula kile. Kwa hivyo na mimi ninaogopa shetani asije kanizain, naona bora nisamehe mbuzi huyo, na nataka nimkumbuke mtume wa Mungu hajapatapo kushiba hata ngano ghafi, mkate huo pia. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amesimulia Bukhari. Na neno masliya bifathi al-mim, inasomwa kwa fatha ya mimu, ai mashwiya, yani mbuzi wa kuchomwa. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi ya tatu hii vile vile, hirsu sahabati, namna gani pupa ya masahaba waliokuwa nayo, ala mutabaati rasuli, juu ya jambo la kumfuata mtume wa Mungu katika nyayo baada ya unyayo. Usije ukadhani kabisa kwamba watu leo wanaweza kutambua jambo lenye faida na wao likawa limewaponyoka masahaba hao. Namsikia Abu Huraira anakataa kusogea kwenye mbuzi wa kuchomwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema mtume wa Mungu hajapatapo kushiba hata khubzi shairi. Hichi ni kigezo kikubwa ataweza mtu kujigezea maswahaba hawa. Haiwezekani kuwaponyoka ibada wasijue hawa. Pupa yao ilikuwa ni kubwa mno, huwezi kuipiga mfano. Haiwezekani watu wengine leo wajue faida ya Qur'ani kuliko maswahaba hawa. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezi kuwa kwa nyuma mtu mwingine kawa yuko mbele, utaona kama kwamba haingia akilini mambo mengine. Si kama anakataa kama imeharamishwa, si kama anakataa kama hana uwezo nayo au ana dhara itamdhuru nyama ile, la, anakumbuka jambo moja kubwa, ni kwamba mtume wa Mungu hajapatapo kushiba hata khubzi shairin. Kwa hivyo hadithi inaonyesha hirsu sahabati, namna gani ilivyokuwa himma na pupa ya masahaba ala mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam, juu ya kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Wao na mtume na mtume na wao walikuwa na vile vile watakhafufu min ashahawati, namna gani masahaba walipokuwa wakijipunguzia mambo ya matamanio, hawakuwa nayo kwa hakika kanyoyo zao. Almushiratu lilgharaizi, jambo ambalo linaashiria katika gharaizi, jambo lilokuwa bora zaidi, jambo jema. Wa hadha la yunafi, lakini tabia yote hii haikanushi kabisa anna nabia, ya kwamba mtume wa Mungu wa ashabahu, na masahaba wake, kanu Kwamba walikuwa wao yashbauna, wakishiba ahyanan, baadhi ya wakati, haikanushi hivi, wakishiba baadhi ya wakati. Hizi hadithi zimekuja katika kuonyesha namna gani walivyokuwa wakiipa mgongo dunia na namna gani masahaba walipokuwa na pupa ya kumfuata mtume wao. Si kama ilikuwa maisha yao njaa tupu, hapana, walikuwa wakishiba baadhi ya wakati vile vile, lakini zaidi walichagua maisha haya kwa sababu yaliwapeleka zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko zile shibe na raha. Lianna alghaliba, kwa sababu mara nyingi, min halihim, katika hali zao masahaba na mtume wao, aliqlalu, ilikuwa ni kwenda kwenye uchache, min ataami, katika chakula. Hii ndo mara nyingi zaidi, baadhi ya siku akishiba kidogo, lakini sio siku nyingi. Mara nyingi wao walikuwa wanakimbilia zaidi kwenye uchache wa chakula, na hiyo iliwafanya wawe na nguvu sana, wawe na siha sana, hawakuwa ni watu wakivimbiwa vimbiwa ovyo. Mtume kaweka maneno hasa, ma mala ibnu adama wi'aan sharra min batnihi, hajapatapo kujaza mwanadamu chombo kibaya sana kujazwa kuliko pale alipojaza tumbo lake sana. Kwa hivyo wao mara nyingi ilikuwa wanaweka balance, miili yao ilikuwa ni mepesi mepesi, wakiiweza weza, hawakuwa wakipweteka, hawakuwa wavivu wavivu, hawakuwa wakizorota kuzorotea dini ya Mwenyezi Mungu wala ibada wala jihadi, kwa sababu walikuwa na uchache katika chakula, wa kila kiasi cha haja tu. Waqad jaa fi lhadithi, na hadithi hiyo niliyosoma sasa hivi, ma malaa ibni adama wi'aan sharran min batnihi, basi imekuja katika hadithi ambayo inamalizikia bihasbi ibni adama, inatosha kwa mwanadamu luqaimatun, kupata vijitonge vile vitatu ambavyo vitonge hivyo yukimna sulbahu, vitasimamisha mgongo wake asife, asipate maradhi, kiasi cha kwamba awe hai, ana nguvu ya kufanya ibada, ana nguvu ya kufanya jihadi, ni kwamba kila kiasi kama hicho. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadithi ya nne, wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutokana na Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema lam yaakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwanin, hajapatapo mtume Mwenyezi Mungu kula juu ya khiwan. Khiwani inafasiriwa ma yudhau alaihi at-ta'ama, ni kitu ambacho kinawekwa juu yake chakula. Inda al-akli, wakati wa kula, katawala, kama vile kwa mfano vitambaa vya kutandikiwa, lakini hapa anaikusudia khiwani ni meza, mambo ya fahari fahari, yani si katika haramu, si katika makosa, lakini mtume aliogopea hali hii inaweza kumfanya mtu akaanza kidogo kidogo kuondoka katika ukumbusho wa kumkumbuka Mola wake pole pole kabisa, anaanza kutoka taratibu kumsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitu alivyonavyo vya kutumia katika maisha yake. Akila juu ya meza, akifanyaje juu kitu fulani, akifanyaje kitu fulani. Kwa hivyo mtume alikuwa hajapatapo kula kwa mfano juu ya meza. Wakana min adati almutrafina, na hii ilikuwa ni kawaida ya watu waliostareheshwa duniani, ndio wanaokula namna kama hiyo. Lakini mtume alikuwa amekwenda chini zaidi, alikuwa na tawadhu mpaka wakati wa kula mtume akipenda kula chini kabisa kabisa, chini, na akikaa chini haegemei kabisa. Mkao wa kula mtume anakula mkao maalum. Fa idha wudia alayhi taamu, na pindi kinapowekwa juu yake chakula, fahuwa maidatun, mara moja huitwa ni maida, yani meza ya kulia sasa hiyo. Tayib, lam yakul an-nabiyyu, hajapatapo kula mjumbe Mwenyezi Mungu ala khiwani, juu ya meza, hata mata, mpaka kafa mtume. Wama akala khubzan, na wala hajapatapo bwana mtume sallama kula mkate ambao murakaka, uliofanywa kwa wepesi laini. Neno hili murakaka kwa hapa hiya al-arghufa, yani ni mikate alwasia yenye wasaa, arraqiqa iliyokuwa laini, arraqiqatu allinatu, Yani hajapatapo Mtume kula mkate kama pamba laini mwepesi, si kama alikuwa hana uwezo nayo, lakini alikuwa anataka kuwaonyesha masahaba mfano wa kuipa mgongo dunia. Hapa ilipokuwa ni pahala pa kupita tu, ni kwamba usije ukajiachilia moja kwa moja, ili nafsi yako itakuwa imekaa katika mambo ya raha tu, na unafikiria nitakula nini mchana, mpaka akili yako inakuja kufikiria mchana chakula gani, magharibi chakula gani, asubuhi chakula gani. Unaletewa orodha ya kuchagua leo tupike nini, unapelekwa orodha hiyo. Ni hatari, inaweza mtu kumsahaulisha kwa mambo Mwenyezi Mungu. Akili yake inaweza kuelekea katika kula tu na kuchagua tu, jana nilikula nini, leo nile nini. Hiyo hasa ndiyo muradi wenyewe, si kama kulikuwa na makosa kama mtu atajistarehesha atakula apendavyo, la, kuna hatari ya kuchukuliwa tu moyo wake na nafsi yake na shetani. Qur'ani imekuja waziwazi, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Muhammad, waulize watu nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kayatoa kujipambia waja wake na nzuri nzuri katika riziki. Nani kaharamisha? Hakuna aliharamisha. Qul, waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, vitu hivyo vyote ni vya wao wenyewe Waislamu wenye kuamini katika maisha ya ulimwengu, ni vyao. Lakini hapa duniani watachanganyika na makafiri na nani na nani, lakini wao ndo walengwa wakubwa. Wastarehe, wale vizuri, wapate kumwabudu Mola wao kwa vizuri. Lakini yaumul qiyama, khalisatan yaumul qiyama, vitakuwa peke yao siku ya kiyama. Lakini hadithi kama hizi zikija hazileti kugongana na aya za Qur'ani. Mbona Qur'ani nasema hivi, mbona mtume alikuwa hivi? Hapana, hii ni katika nafasi nyingine, nafasi ya kuonyesha namna gani mtume alikuwa na tadharrui, namna gani akijiweka chini, namna gani alikuwa mtu wa kawaida, na namna gani aliipa mgongo dunia wakati imeshalaaniwa na Mwenyezi Mungu na vikalaaniwa vitu vingi duniani. Alionekana kwamba yeye ni mfano bora kwa mtu kuidharau dunia. Alikuwa na lengo mtume la kushughulikia pala pa milele, kwani akistarehe mtu hapa kwa muda mfupi, baadaye akiingia katika mambo ya adhabu muda mrefu, inakuwa hakustarehe kitu. Ni bora apate tabu kwanza, halafu baadaye ende akaone raha. Ndiyo madhumuni ya hadithi hizi kwa hakika, na haikulengwa kwamba Uislamu dini ya kinyonge, haikulengwa kwamba Uislamu idharaulike, haikulengwa kwamba dini hii dini gani hii, haimtaki mtu hata kula vizuri na hivi na hivi, la, sio pahala pake hapo. Kwa hakika aya za Qur'ani zipo kabisa. Mwenyezi Mungu anauliza hasa nani kaharamisha mapambo na vyakula vizuri vizuri, na yeye mwenyewe Mtume kabainisha katika baadhi ya riwaya nyingine akasema, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi ni'matan an yara athara ni'matihi alayhi. Mwenyezi Mungu anapenda anapomneemesha mja wake kwa neema yoyote aione ile alama ya neema. Ikiwa anao moyo wa kustahamili neema ile isimpeleke katika jambo la kumkufuru Mungu, kumdharau Mwenyezi Mungu, kumkadhibisha, kumsahau, kuacha ibada, basi moja kwa moja yeye tayari Mwenyezi Mungu anampenda anapotumia neema ile, na bila shaka itakuwa inampelekea kumuongoza katika mema, kuwajali wenziwe, kuwafikiria watu waliokuwa hawana, ndo maana yake. Lakini hiyo ni nafasi ambayo si watu wengi wanaweza kuwa nayo, ni watu wachache sana katika dunia. Mara moja mtu anabadilika katika hali hiyo ya maisha. Hiyo ni hadithi nambari 4 ambayo fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja wala raa shatan samitan biainihi qattun, hajapatapo mtume kuona chakula cha mbuzi aliyenenepa kakaa kwenye meza yake au chakula chake hata siku moja. Vyakula vyake vilikuwa ni duni, kajiweka chini sana. Na huyu shatan samitan anakuwa ni mbuzi aliyotolewa manyoya kwa maji ya moto akatengenezwa kwa ajili ya kuchomwa vile. Mtume hajapata kumuona huyo qattun hata mara moja. Na hii vile vile hadithi imetufuatia faida kama ifuatavyo. Laqad daraba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam arwa al-mathal, Mtume hapa kapiga mfano ulio mzuri sana fi tazahudi, katika namna gani anaonyesha kuipa mgongo dunia, wal i'radhi, na kupuuza, amma alaihi almutrafuna, juu ya yale ambayo wanayo waliostareheshwa duniani watu. Mtume aliyakataa, aliyapa mgongo, Akataka maisha ambayo yatakuwa nampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Wadhalika minhu muwasatun lilfuqarai, na jambo hili kwake yeye mtume ilikuwa ni kiliwazo kwa mafakiri kwamba hata mtume wetu anaishi hivi, na laiti kama mtume angejiwekea tabaka angewapa unyonge mkubwa sana wafuasi wake ambao wengi walikuwa mafakiri, na pengine ingelikuwa ndio sababu ya watu kuacha mmoja baada ya mmoja, dini hainifai, dini hainifai. Lakini kiongozi wenyewe alikuwa akionekana maisha yake, basi hapa ndipo alipokuwa akijigeza napo hapa. Walipata moyo sana watu, waliona raha kwamba mtume wa Mungu kwa namna kama hiyo. Kwa hivyo wadhalika minhum muwasatun lilfuqarai, jambo hili la maisha yake mtume kujiweka hivi ilikuwa ni kiliwazo kwa mafakiri. Watatyibun lilqulubi, na vile vile ilikuwa ni jambo zuri lenye kutoa matibabu kwenye nyoyo almasakin za maskini. Anapoa mtu anapokwenda kumkuta mtume wa Mungu yuko vile, manake pengine nyumbani dhiki yake haifiki ya mtume, hapo ndipo anapopoa. Hapo anapokuwa yuko taabani katika maisha, akenda nyumbani kwa mtume hapajafuka moshi kwa muda wa miezi miwili, yeye atajikuta kwamba panafukafuka kidogo kidogo. Mtume wa Mungu kwa miezi miwili hapakupikwa kitu, yuko hivi hivi tu, tende maji, tende maji, maziwa ya kugaiwa kidogo na azima na watu hakadha. Hii ndio maisha yake mtume aliyokuwa, na haikuwa ni fedheha wala aibu kwake yeye, na hali ya kuwa alikuwa ni mtu mkubwa zaidi kuliko watu wote, na ilikuwa maisha yake ni hivi. Taib. Wa in